Naomba nikupe vipimo vitano vya kutofautisha muujiza wa shetani na muujiza wa Mungu. Nimeamua kufundisha safari hii. Moja, kipimo cha tabia na mwenendo. Hiki ndicho kipimo namba moja. Huyu mtu anayetumiwa na Mungu, huyu mtu anayedai kutenda miujiza, naomba wafuatilieni, mjue na wanakoishi. Na wengi wanakuwa na tuhuma mbaya chafu, lakini zinafunikwa kwa kutumia nguvu na kunyamazisha watu wasiulize maswali. Hapana, lazima tunda la Roho lionekane. Tunda la Roho lionekane. Na naongea hili ninajua. Je, huyu mtu anayetumiwa na Mungu ana kazi, huyu mtu anayetenda muujiza anakazia watu wamwabudu Mungu? Anakazia watu waache matendo maovu? Anakazia nini? Au anakazia muujiza tu? Anakazia mafanikio, anakazia mafanikio. Sehemu kubwa ya watu leo wanakazia mafanikio. Utabarikiwa, utainuliwa, biashara zako hilo na hilo, sijui nini, utasoma sana, utapata mara ngapi. Sikiliza, hayo sio makusudi ya Mungu kutenda muujiza. Mungu anataka kutenda muujiza, asababishe watu wamwabudu Mungu, asababishe watu wamrudie Bwana, asababishe watu watengeneze njia zao, asababishe watu warekebishe matendo yao. Pili, nia yao, nia ya ndani. Mtumishi wa kweli wa Mungu anaongoza watu kutenda mambo manne yafuatayo. Mtumishi wa kweli wa Mungu anayetumiwa na Mungu lazima waongoze watu mambo manne yafuatayo. Moja, kumheshimu na kumwabudu Mungu. Korintho wa pili 8:23 na Filipi 1:20. Pili, kuongoza watu au kanisa kwenye utakatifu. Ni lazima aliongoze hao ambao anawakusanya, awaongoze kumwabudu Mungu, kisha awaongoze kwenye utakatifu, awaongoze kwenye kuzaliwa mara pili, watubu dhambi. Kwenye hayo makusanyiko watu hata watubishwi wala hawaongozwi. Baada ya hapo wafanye nini ili waukulie wokovu? Baada ya hapo waelekee wapi? Ni kwenda na kurudi, ni kwenda na kurudi, ni kwenda na kurudi, ni kwenda na kurudi. Hapana. Tatu, lazima ashughulike na kuokoa waliopotea. Je, wanaokoka? Nenda kwenye makusanyiko hayo, wanakusanywa wote wa kila namna, wanaoabudu mbuzi, fisi, wanaoabudu chochote, wako pale wote foleni, wanapokea vifaa, wanaenda zao bila kuelewa wanaokoka au hawajaokoka, wanatubu dhambi au hawatubu dhambi, wanageuka au hawageuki. Ni wote anatimiza kusudi lake wote. Hiyo hapana. Hakuna malezi ya kiroho. Hapana. Nne, je, wanatunza kutunza injili ya kweli na kuilinda? Are they preserving the gospel? Kinyume chake injili ya kweli imevurugika. Mahubiri ya kweli yamevurugika sasa. Injili ya kweli inavurugika. Watu wanaiacha misingi ya injili. Watu wanaiacha misingi ya neno. Wanavurugwa. Lengo la injili ya Yesu ni watu waende mbinguni. Lengo la injili ya Yesu ni watu wakaurithi ufalme wa mbinguni. Akasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Injili ya Yesu na habari ya mbinguni haitaji kabisa. Injili ya Yesu na habari ya kwenda kumwona Bwana, habari ya kurudi kwa Yesu, ya kwamba Yesu anarudi, ya kwamba anakuja kuchukua kanisa lake, haitaji kabisa. Ni njoni mpokee muujiza, njoni mpokee mafuta, njoni mpokee vitambaa, njoni mpokee takataka. Jamani, hey, hatuko hapa kupokea, Tupo safarini kwenda mbinguni, tuko safarini kwenda kwa Baba. Dunia na mambo yake itapita, tutayaacha yote, twende kwa Baba, twende kwa Baba, twende kwa Baba. Mahubiri gani yamejaa kizazi cha leo? Ni people are flooding and following. Kipimo cha tatu ni kuzaa matunda. Akasema mtawafahamu kwa matunda yao, their fruits. Kipimo cha nne ni kiwango cha kukaa na kutegemea maandiko, neno la Mungu. Imani potofu hazikai kwenye maandiko, wanasoma soma tu, wanaondoka, wanarudi kwenye ufunuo wake, anarudi kwenye vitu vyake, muda wote anarudi. Hata wadanganya, haya semeni Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko hapa, niko hapa. Haya sasa tayari saa ya mafuta. Look here, huu ni ujanja, ni huu. How much are you relying on the Bible? How much are they relying on the Bible, on the scriptures? How much? Yesu kila wakati alisema imeandikwa, alisema imeandikwa, alisema imeandikwa, alisema imeandikwa, akasema naja upesi, akasema naja upesi, jiandaeni, kesheni. Akaonyesha njia ya kwamba kuna njia mbili, iko njia pana iendao upotevuni na njia nyembamba inaenda kwa Mungu. Hayo mahubiri yako wapi? Watu hawaonyeshi njia. Naomba mnisikilize dunia, wote mnaonisikia, lengo la Yesu kuja ili wenye dhambi wawe wana na hao wana wafanane na mfano wa mwana wake. Siku moja Yesu akirudi, twende mbinguni. Hatuko hapa kujenga majumba, hatuko hapa kununua magari, hatuko hapa kufanya yale na yale. Ni kweli hayo yatafanyika, lakini yawe nyenzo kwa ajili ya kupromoti ufalme wa Mungu. Hayawi ndio kusudi, hayawi ndio lengo, hayawi ndio vitu vya kutafuta, hayawi ndio vitu vya kulilia, hayawi ndio vitu vya kukeshea. Tunakeshea ufalme, tunakeshea mbingu, tunakeshea kwenda kwa Baba, tunajiandaa. Saa yoyote parapanda inaweza kulia, tukaondoka na magari yako utayaacha, vitu vyote utaviacha, majumba yako utayaacha. Hayo ni ya muda, lakini safari yenyewe ni pamoja na Bwana mbinguni. Kanisa, amkeni, acheni injili inayowasababisha mkae hapa hapa, muone raha hapa hapa. Sikiliza, cha kwanza ni ufalme, hayo mengine ni ziada, lakini cha kwanza ni ufalme. Naliita kanisa kwenda kwenye ufalme wa Mungu, naliita kanisa kwenda kwenye ufalme wa Mungu, naliita kanisa, naliita kanisa. Na kipimo cha tano ni kipimo cha kupenda pesa. Utamwelewa mtumishi wa uongo kwa namna ambavyo pesa iko mbele. Ukiona pesa iko mbele, uelewe hapa ni tatizo. Ni pesa, ni pesa, ni pesa, ni pesa. Kipimo cha kupenda pesa. Pesa, mafanikio, baraka za kimwili ndio zinakuwa exaggerated. Lakini mambo ya roho hayatajwi, ni ya mwili, ni pesa, ni mafanikio, ni nyumba nzuri, ni takataka. Nisikilizeni leo, nasema na ulimwengu, jambo la kwanza ambalo ndilo liwe kipaumbele chako ni kwenda mbinguni, ni kwenda mbinguni, ni kwenda mbinguni, ni kwenda mbinguni. Tofauti za maisha zitaendelea kuwepo, hata Yesu akiwepo, masikini walikuwepo, tena walikuwa wanamwamini yeye, hakuwaondolea umasikini wote. Leo unadanganywa, wote mtatajirika. Hakuna kitu kama hicho. Tuko katika dunia ambayo imepigwa laana. Ni kweli hatutakosa chakula, ni kweli hatutakosa mavazi, lakini ujanja wa kuambiwa wote mtapata magari, wote mtajenga magorofa ni lugha ya kihuni. Nataka nikwambie, utajiri namba moja ni utajiri wa rohoni, Utajiri namba moja ni uhakika wa kutembea na Mungu, maana ukiwa na Bwana hata kama huna lolote, lakini kila tatizo linapokuja lazima litatatuliwa. Hela sina keshi, lakini lolote likija litatatuliwa. Petro hana pesa, ilipotakiwa kulipa kodi, samaki alivuliwa, pesa ikapatikana. Sikiliza, ukitembea na Bwana hata kama huna gari, nitasafiri kwa ndege, nitasafiri. Mimi sina ndege jamani, wala helikopta, lakini nimepanda ndege mpaka zimenichosha, kwa sababu ukiwa na Yesu, oh, ndege zipo tena, nawekwa VIP na ninapokelewa kwenye viwanja vya kimataifa na yani ninafika uwanjani moja kwa moja, mfuko umeshachukuliwa na kamata VIP na kuwa na kunywa kahawa, alafu nasubiri kila kitu kinafanya na passport inatengenezwa. Acha maneno yako. Na huyu alikuwa mchunga ng'ombe tu. Kwa nini amekuwa hivyo? Kwa sababu ya Yesu. Ukiwa na Yesu unakuwa wa thamani. Ukiwa na Yesu unakuwa wa thamani. Pokeeni Yesu, acheni vitu. Pokeeni Yesu, pokeeni Yesu, pokeeni Yesu. Ni Yesu, ni Yesu aliyewafanya masikini kuwa wa maana. Waangalie mitume ni wavuvi, waangalie Yesu amezaliwa horini, lakini dunia nzima leo inamfuata. Sisomi mahali Yesu alifuga kuku au alifuga na ng'ombe, hakuwa na ng'ombe wala mahali pa kuweka kichwa chake, lakini uweza wa Bwana uliambatana naye, mamlaka ya Bwana imeambatana naye. Pokea uweza wa Bwana, pokea uweza wa Bwana, pokeeni uweza wa Bwana. Receive God's power, God's power, God's power, God's power. Unatafuta utajiri na kupa utajiri leo ni kutembea na nguvu za Mungu. Unatafuta mafanikio na kupa mafanikio ni kutembea na uwezo wa Bwana. Elia hakuwa hata na nyumba, wakati watu wana njaa amekwenda kukaa mtoni. Elia sijawahi kuona na kuku, lakini aliletewa chakula pamoja mpaka wanyama wanamletea chakula. Elia kuwa hata na mavazi, alivaa ngozi na singa za ngamia, lakini kwa sababu ya uwezo wa Bwana watu hawaangalii singa za Elia, wanaliona jitu lenye Mungu, hawaangalii ngozi. Nataka nikwambie, ukiwa na nguvu za Bwana utakuwa wa maana. Unataka uwe wa maana, pokea nguvu. Unataka uwe wa maana mpaka watu wakushangae, pokea nguvu. Haleluya, pokea nguvu. Unataka kuwa wa maana, pokea nguvu. Muujiza ni kwa ajili yako. Anza kusogea hapa. Come here, come here, come here. Anza kusogea hapa. Na wewe uliyeko kwenye mtandao, anza kujiandaa. Sogea hapa niwabariki jioni ya leo.